Katibu Taifa anawasalimia wote mlioko hapa. Sema amina nyingine. Yes, nitoke hapo kwenye salamu sasa niende kwenye hatua nyingine. Kwa zaidi na zaidi ni washukuru sana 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 viongozi wa mkoa wa Kigamboni. Kazi yenu ni kubwa mno. Kazi yenu ni njema sana. Msipokata tamaa, kuna mahali tunaelekea. Na ninaamini tunafika kwa sababu Mungu yuko pamoja nasi. Sema amina. Mmekuwa mkifanya matukio mengi sana, tunaona. Nikiingia kwenye grupu la mkoa wa Kigamboni huwa ni kama vile sioni vizuri nini kinaendelea, lakini ghafla huwa naambiwa kuna hili linakuja na kuna hili linakuja. Bila shaka mipango yenu iko sawa. Mungu awabariki sana. Natamani tu niwaambie kwamba hii Kigamboni yote ni yetu. Kwa hiyo kwenye mtiririko wa matukio yetu tutengeneze upana zaidi. Twende mpaka wapi Cheka, si wapi, si wapi Dege. Twende sehemu zote ambazo zinaizunguka Kigamboni ili neema hii iwafikie watu wote. Sema amina. Ya, tusiishie tu kufanya huku mjini, twende hata huko vijijini. Na tukienda huko tusiwe na vigezo vingi. Kama mazingira yanaruhusu kuingia, tuingie na tufanye kazi ya Mungu ili kazi isonge mbele. Ndugu zangu, natamani niwaambie na nataka niwaambie UWAITA au Umoja wa Wanamuziki wa Injili Tanzania sio jambo dogo wala sio kitu kidogo. Imeenda deep sana. Unaweza kaona hapa namna ilivyo ukaona kama ni kakikundi tu ambako kametengenezwa hapa. Hiki chombo ni chombo kikubwa mno na ni chombo ambacho kimefika mbali sana. Hapa unaona nina hivi vipeperushi ambavyo vinafaa kwa ajili ya watoto na wale waongofu wapya wanaweza kuvitumia pia. Hivi vipeperushi vimetoka kwenye taasisi moja iliyoko Marekani. Sasa imagine kwamba UWAITA imeenda deep kiasi gani. Hivi vimetoka Marekani, vimepandishwa ndege, nimevipokea mimi kwa mikono yangu pale posta. Na leo nitaviacha hapa ili tuchukue tukawapelekee wahitaji waweze kuhudumiwa na Mungu kupitia neno la Mungu ambalo limewekwa hapa. Ni vizuri. Ni vizuri na vina ujumbe mzuri na vimeelekeza vizuri. Kwa hiyo nataka nikutie moyo wewe ambaye bado hujaielewa UWAITA. Nataka nikwambie UWAITA iko mbali sana, iko mbali mno mno. Iko mbali sana. Inawezekana kwa hapa Tanzania unaisikia kwa kidogo kidogo, lakini huko ukivuka mipaka ya Tanzania UWAITA inasikika kwa kasi ya ajabu sana. Sema amina. Lakini pia nataka niseme kwamba Umoja wa Wanamuziki wa Injili UWAITA mwezi Juni tuna kongamano kubwa kabisa la kitaifa ambalo tunatarajia kulifanya mkoani Tabora. Jamani, natamani uwepo wenu. Hili kongamano ni kubwa sana. Mikoa yote ya Tanzania tunakutana Tabora. Wangapi wanatamani kwenda Tabora hapa ndani? Wote mnatamani kwenda Tabora? Safi. Nimeipenda hiyo na natumaini nitawaona. Usafiri wetu umeweka kwenye mpangilio ufuatao. Ni kwa shilingi 120,000, pesa ambayo itaingia hapo nauli yako ya kwenda na kurudi, lakini pia chakula ukiwa Tabora, malazi ukiwa Tabora. Kwa hiyo uondokaji wa watu wa Dar es Salaam, Lindi, Pwani na mikoa yote ya karibu, kwa upande huu tunaondoka na magari ya pamoja ambayo yatakuwa yamekodiwa na yameshaandaliwa. Sema amina. Kwa hiyo unachotakiwa wewe ni kutoa pesa yako 120,000 ili uwekwe kwenye listi ya wale wanaoondoka mwezi wa 6. Tuna kongamano la siku 2, tunaondoka hapa siku ya Ijumaa, tunafika huko Ijumaa hiyo usiku, Jumamosi tunaamka pale tunawasha moto. Jumapili tunaamka pale tunawasha moto. Tukimaliza tu saa 12 jioni, magari yanatusubiri, tunachukua gari tunarudi Dar es Salaam. Jumatatu naamka ukiwa hapa, na bila shaka utaendelea na majukumu yako mengine. Amen. Sasa kama kuna mwendaji kweli aliyedhamiria kwenda Tabora, uone uongozi wa Kigamboni. Viongozi wako hapa. Mwenyekiti yuko hapa Vincent, atakuelekeza vizuri nini ufanye. Kwa sababu hiyo 120,000 inalipwa kidogo kidogo hadi mwezi wa 6 uwe umemaliza. Na kama unaona kwako kutafuta pesa hiyo ni shida, bado UWAITA inataka ikusaidie kwa namna nyingine, kwa sababu lengo tu wewe ufike Tabora. Tunazo fomu hizi hapa, na ninaomba nikukabidhi mwenyekiti muda huu. Hizi ni fomu kwa ajili ya kuchangisha, zimeshagongwa muhuri na kila kitu. Hii fomu naomba nikukabidhi mwenyekiti, halafu utagawia wale ambao wanataka kwenda Tabora na hawana pesa. Amen. Fomu hii inajieleza vizuri sana. Kwa hiyo utapita nayo huko mtaani kwa mtu na mtu mwingine ambao wewe unawajua na unawaamini. Unaambia, jamani, nina safari ya kwenda Tabora kwenye kongamano, lakini peke yangu siwezi, gharama ni kubwa, naomba unisaidie. Atakayekupa shilingi 10,000 atakuandikia hapo, bwana, mimi jina langu fulani fulani, 10,000 atakukabidhi. Atakayekupa 1,000 utachukua, atakayekupa 500 utachukua, atakayekulipia zote utachukua. Ukizipata wakilisha ili uwekwe kwenye listi ya safari. Amen. Tumeelewana hapo? Umeelewa jinsi ya kutumia hizi fomu? Hizi fomu unazibeba, wagawie wale ambao wanahitaji kufika Tabora na hawajui namna kupata pesa. Halafu watapita huko mitaani, watachangisha, kama ni kwenye maduka, kama ni kwa marafiki, whatever. Lakini naamini 120,000 utaipata. Lakini pia hapo hapo kuna barua ambazo unaweza kapelekea taasisi na mashirika wakakuwezesha, ziko hapo. Lengo tu ufike wapi? Sema Tabora kumenoga. Tabora kumenoga. Yaani mwezi wa 6 Tabora panawaka moto. Ninachokuambia mpaka sasa hivi maandalizi ni makubwa, na niseme kwamba mikoa ambayo wamethibitisha kuwepo ni mingi mno. Kwa hiyo watu wengi tumekuwa hatuonani, lakini Tabora itakuwa sehemu yetu ya kuonana na itakuwa sehemu yetu ya utalii pia. Wangapi hapa wanatoka Tabora hapa tulipo? Wanaotoka Tabora wapo? Yule pale mmoja tu ambaye ameshawahi kufika Tabora nani? Yaani umefika tu. Sasa tunaenda tena. Sema tunaenda tena. Si ndio eh? Kuna wengine hatujawahi kufika, ya tunaenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na jambo jingine ambalo natamani kusema pia, viongozi kama viongozi peke yao hawawezi kuifanya hii kazi. Hii kazi ni ngumu sana, na kama ni ngumu zaidi waombee. Bwana Yesu asifiwe. Ombea viongozi wako, ombea viongozi wote, kwa sababu kazi ni ngumu na bila maombi hatuendi, ikiwa sisi msingi wetu ni maombi. Na zaidi ya yote, viongozi na asi tupendane. Isitokee kwamba kiongozi huyu ana kundi lake na kiongozi huyu ana kundi lake, hatufiki na hatutoboi. Amen. Tukitaka kutoboa ili tufike, ni lazima tupendane sisi wenyewe. Kiongozi mpende kiongozi mwenzako, kiongozi mpende mshirika wako au memba wako. Amen. Lakini pia kila mtu aheshimiwe kwa ngazi yake aliyopewa kimamlaka. Amina.
Inawezekana unamwona kiongozi wako ni mdogo kuliko wewe, lakini mamlaka iliyo kwake ni kubwa. Kwa hiyo muheshimu tu hivyo. Na zamu ikifika ya kwamba na wewe uwe kiongozi, atakuheshimu. Sema amina. Hizo ni kanuni za kimungu kabisa. Na jambo la mwisho ni hili. Kutokana na majukumu mengi kitaifa, kuna mgao ambao umetokea kwa upande wa viongozi wa kitaifa. Viongozi wa kitaifa tuko wachache, hatufiki hata 8. Hatufiki 8, tupo kama 6. Na hivyo tumegawiwa kila mtu mikoa ya kuilea. Amen. Sasa ninachofurahi zaidi, Kigamboni ni mkoa ambao nimepewa mimi ni ulee. Sema amina. Hapo pazuri pachungu. Pazuri pachungu. Kwa hiyo Kigamboni ni moja ya mikoa ambayo italelewa na mimi hapa mratibu mkuu. Kwa hiyo kuanzia sasa napoongea, tarajia kuona kasi ya ajabu na ya tofauti sana. Amina, eh? Kigamboni lazima ing'ae. Ni lazima ing'ae kweli kweli, sio kidogo. Tunataka tufike mbali. Sema amina. Lakini nikushauri usikae UWAITA kama kukaa kupumzika. Uwe mwimbaji, uwe mtumishi wa ngazi yoyote ile, kaa UWAITA kwa malengo kwamba kuna mahali unataka kufika. Amen. UWAITA ni njia. Amen. UWAITA ni njia ambayo inaweza kukuonesha wewe, inaweza kukuongoza na kufikisha kwenye hatima yako. Ni wewe tu utakavyotaka. Kwa hiyo kufanikiwa na kutokufanikiwa ukiwa ndani ya UWAITA ni uchaguzi wako. Amen. Kwa sababu tunachojivunia ni kwamba UWAITA imecollect watu wa nyanja zote, nyasfa zote na ngazi zote unazojua. Kama ni madokta wapo humu, kama ni wanajeshi wapo humu, kama nani wapo humu, kwa sababu mbali na wanajeshi kuna huduma naifanya. Kwani hakuna wanajeshi waimbaji? Wapo hawapo? Sasa UWAITA wapo humu, tunao. Madokta wapo humu, wako wengi sana. Tuna watu wa kila aina. Kwa hiyo kila unayemuona, hebu mchukulie kwamba ni wa thamani kwako, kwa sababu alichonacho yeye wewe huna, si ndio eh? Kwa hiyo ukimthamini, inawezekana akakugawia kile cha kwake na ukapata njia ukaondoka, kwa sababu maisha tunategemeana. Sema tunategemeana. Lakini pia naomba ni mwenyekiti nikuachie hivi peperushi, halafu wagawie watu waondoke navyo, wataenda kugawa huko sehemu husika. Kama ni kanisani kwako, kama ni mwalimu wa watoto, taangalia namna ya kufanya. Lakini ni vipeperushi ambavyo wameisummarize Bible na maandiko yako humo. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe tena. Wangapi bado wana amani? Bado mna amani? Nani ambaye alikuja na hajaimba mpaka sasa? Wote mmeimba. Narudia tena kwamba kwa mwimbaji kama mwimbaji, uchache huu usikupe shida kufanya huduma, kwa sababu tunayemwimbia ni Mungu, tunayemtumikia ni Mungu. Kwa hiyo ukiona kwamba hili ni tamasha gani na watu watatu, basi wewe ulikuja kwa matakwa ya wanadamu. Sema amina. Sema amina. Nashukuru kwa sababu wote tumeokoka, tunamfahamu Mungu vizuri. Nimempenda yule dogo ameimba hapa, na si yuko wapi? Yule dogo yuko wapi? Yule dogo yuko vizuri sana. Sasa kama yuko UWAITA, ashafika sehemu sahihi. Tutamlea, atafika mahali. Tutamuingiza kwenye mkutano mkubwa sana na atahudumu. Sema amina. Leo sikaimba na watu 6. Kuna siku atapanda jukwaa, kuna watu 1000, 2000 na ataimba. Si ndio?
UWAITA tunalea vipawa kuanzia sifuri mpaka tunaanzia sifuri hapo hapo tunaenda moja na tunaendelea mpaka mwisho. Sema amina. Kwa hiyo hata kama wewe unatamani kuimba lakini pia hujui uanzie wapi, ukija kwetu kwa lengo moja na nia moja, tutakukabidhi mtu. Sema amina. Tutakwambia kaa hapa, tulia hapa, utaelekezwa, utafundishwa na utaimba, utajua. Kwa sababu watu wataki wenye navyo, tunataka ambao hawana, ili wakipata wajue kwamba UWAITA amefanya kitu kwao. Amen. Na baada ya kusema hayo, nirudishe mic kwa mwenyekiti. Zaidi niseme Mungu awabariki.
Basi tunashukuru Mungu kwa ajili ya kiongozi. Maneno ambayo amezungumza ni mazuri sana, na yule atakayeyachukua basi atamsaidia sana. Lakini tunahitaji wanachama. Kunawezekana kuna mwanachama ambaye bado hajajiunga na umoja huu, anaweza akaniona fomu za kujiunga zipo. Na ukishajiunga na umoja huu, manake pale utakapopata shida yoyote, changamoto yoyote, manake kama mwanachama basi taasisi hii au chama hiki kina kusapoti kwa pale unataka kuoa, unataka kuolewa, kuna shida hii, kuna shida hii, basi unapokuwa kwenye umoja huu, basi hivyo vitu tunachangiana, basi na mambo yanakuwa mazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunachangiana, basi tunakuchangia wewe ambaye una hiyo shida, alafu baadaye.